Mbunge wa Likoni Mishi Mboko amkashifu mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi na yule wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno kwa kutoa maneno makali wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuondoka mamlakani iwapo ataendelea kumkandamiza naibu wake William Ruto.
Na tumetamautishwa na mazungumzo ambayo yamekuwa yakizungumza na Mheshimiwa Ng'eno pamoja na Mheshimiwa Oscar Sudi. Mazungumzo ya matusi, mazungumzo ya kejeli ya kumzungumzia Uhuru Muigai Kenyatta, rais wa taifa la Kenya.
Mbunge huyo alilaumu viongozi hao kwa kutojitokeza kuzungumzia sakata za ufisadi zinazoendelea humu nchini.
Wakati pesa za mahindi zimeliwa, pesa za energy zimeliwa, Wakenya wanapata shida. Mbona hatuwasikii mkibweka? Basi kwa taarifa yenu, mtabaki kuwa majoka ya mdimu. Mdimuni mtakuwa mumetanda.
Mwakilishi maalum wa wadi kaunti ya Mombasa Fatma Swale pia aliwataka viongozi wao kumpa heshima Rais Uhuru Kenyatta.
Huwa tumeachiwa sisi wanawake, lakini mimi namshangaa ndugu yangu Oscar Sudi amekaa kama mwanamke, na wasisahau kwamba rais amechaguliwa na Wakenya. Kwa hivyo kwanza mimi ningewaambia waweze kumheshimu rais kama rais wa Kenya na rais wa wananchi Kenya. Umemtukana dadako, umemtukana mamako, umemtukana na mke wako. So kitendo alichofanya kusema la kweli si kitendo kizuri.
Nikiripotia Alshifaatv, jina langu ni Hanifa Abdul Karim.